Rais William Ruto ametetea ushirika wa kisiasa na kinara wa ODM Raila Odinga akisema hatua hiyo inalenga kuwafaidi wananchi na kuleta umoja wa kitaifa.
Na akizungumza kwenye mazishi ya seneta wa Baringo William Cheptumo, Rais Ruto amesema kuwa manifesto ya Kenya Kwanza na ODM zinawiana haswa kuhusiana na mipango ya nyumba na afya, na hivyo umoja wao utakuwa na manufaa.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Huzuni ilitanda katika kaunti ya Baringo wakazi walipojumuika kumpa mkono wa buriani seneta wa eneo hilo William Cheptumo aliyeaga dunia wiki iliyopita. Rais William Ruto akiwaongoza maafisa wakuu serikalini wakiwemo maspika wa bunge la kitaifa na seneti kuifariji familia ya marehemu. Mazishi hayo yakimpa Rais Ruto nafasi ya kupigia debe makubaliano yake na kinara wa ODM Raila Odinga.
We need to be patriotic about Kenya. That yes, we can disagree on policies, programs, on how to implement, but we should never disagree about the destiny of Kenya. That this is our country, all of us.
Rais Ruto akisema manifesto ya muungano wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio zina masuala yanayowiana.
If you look at the manifesto of Kenya Kwanza, there was universal health coverage, there was housing. If you look at the manifesto of Azimio, there was universal health coverage, there was housing. There are some common issues that we can pursue with common interest for the people of Kenya.
If President Ruto and Prime Minister Raila Odinga are talking about bringing Kenya together, the principal protagonists in the last elections, na nyinyi ambao ni wafuasi wao bado tu mnakula mori, mnarushia chepechepe kila mahali, mnatukana wengine.
Ikiwa kweli tunataka Kenya hii isimame kama Kenya moja, tukome kugawanya Kenya yetu kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya kule tunakotoka.
Sasa unajua, Your Excellency, hauna watoto wa nje na wa ndani, na ndio unaona sasa sisi tumesema we have to be focused, tuunganishe Kenya mzima.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.